Yes, Senator for Nairobi City County.
Honorable Speaker, with the greatest respect, I feel that the majority leader might have misapprehended the nature of the objections that were being taken by the members. The objection was, Honorable Chair, that because the decision was a collegiate decision of the House, once the leadership of the House met, at the very minimum, the House should have been informed so that people know that at the next sitting, there is going to be this matter being reintroduced after everybody has been brought on board as to the reasons. Number two, Honorable Speaker, there are certain expectations that we would have, there are certain things we would have expected to happen. For instance, the manner in which the Council of Governors took and communicated their decision was such that it even resulted in defamation of members of this House. So our expectation would have been, Honorable Speaker, that once the leadership of this House and the leadership of the COG had agreed on a way forward, that the same prominence with which the COG put this matter out there, if they have agreed, for instance, the majority leader is reporting that they are going to take back the things that they have said, they should have done it in the same manner. That would be the expectation. In fact, if the members of this House would have seen the COG issuing a statement in the manner in which they issued the initial one, we would not be in this quagmire. Honorable Speaker, lastly, I feel that we as a leadership must also respect this House. I have been a great supporter of the majority leader on this matter. But unfortunately, Honorable Speaker, I was very taken aback to hear the majority leader in a public engagement using the very same words against members of this House that the Council of Governors has used on us. That was a bit disappointing from my perspective, and I must let him know officially, because these are not private matters, that you cannot use the same accusations that the Council of Governors was throwing at this House and knowing the decision that we have taken, and then you go and use the same words against your colleagues in this House. As a leader of this House, I thought that there you misspoke, and personally I feel like
Order, order. Allow the senator to conclude his thoughts. Conclude.
that the majority leader owes us an apology, and that is why
Give me a minute to conclude.
I'm concluding. And that is why, Chair, you will see some resistance that the majority leader, having done that, and the history of this matter being known to all of us, he cannot just stand up and then say he's moving the bill. Listen to us, majority leader. You are the leader of this House. Please listen to your members. Just listen to us. I thank you, Honorable Speaker.
Senator, order. After that, we'll hear two ladies. Lady senators. Yes, Senator Kinyua, it's back. The system is back.
Asante Bwana Spika kunipa fursa hii. Bwana Spika, kile ambacho kinafanya kuwe na huu mgogoro, Bwana Spika, ni kwa sababu Bwana Spika, wakati tuliketi hapa kama seneti tulikubaliana, lakini baada ya kiongozi walio wengi kuja hapa, Bwana Spika, anasema ya kwamba wamekubaliana na magavana, lakini sisi hatukuhusishwa, Bwana Spika. Kwa hivyo shida kubwa ni sisi hatukuhusishwa. Angelituambia kwa sababu tuna vile ambavyo tunawasiliana katika jumba hili. Kama angetuambia hatungekuwa na shida, lakini yeye ni kama ana uongozi wa kiimla, Bwana Spika. Anakuja hapa anatuambia kwamba ninawaambia na nyinyi msikize, na anaendelea, Bwana Spika. Bwana Spika, hiyo tutakataa leo, kesho, kesho kutwa, mtondo na mtondogo tutakataa, lakini kwa sababu hakutuhusisha. Kwa hivyo, Bwana Spika, jambo geni ambalo alifanya, jambo baya ambalo alifanya Ni kutotuhusisha. Amemhusisha mwenyekiti, akamuhusisha mwenyekiti huyu mwingine, basi akasema sisi wengine ni wafuasi. Na sisi wafuasi tutakataa, Bwana Spika. Kwa hivyo ni mpaka atuhusishe, atuambie ni nini waliongea na hawa magavana, na baada ya kuongea na hawa magavana ni mpaka watoe taarifa kwa vyombo vya habari, Bwana Spika. Vile ambavyo walitoa zile taarifa, wasitoe taarifa kwa kiongozi wa wengi katika jumba lake, Bwana Spika. Hilo tutakataa. Kwa hivyo tunahitaji taarifa kwa vyombo vya habari, Bwana Spika.
You've made your point, Senator Kinyua.
Asante.
Honorable Senator Kavindu.
Thank you, Mr. Speaker. Asante sana kwa kunipa hii fursa niweze kuchangia, Bwana Spika. Bwana Spika, wakati tulikataa kudiscuss hii bill, tulikuwa wote hapa, na hata kama magavana wamekubali kutimiza yale tulisema watimize, tungeitwa kwanza Kamukunji, tuketi chini, tuelezewe ni nini ilitendeka, ni nini ilifanyika kabla haijawekwa kwa order paper. Na Bwana Spika, hakika tukikubaliana kitu wote kwa jumla, ni lazima pia tuhusishwe wote. Ni vizuri tuko na leadership, lakini leadership hawajiongozi wenyewe, wanatuongoza sisi, na sisi hapa tunahitaji kuhusishwa ili tuwe tunajua tunakuja kuongelelea nini. Na Bwana Spika, kama hii jambo itaendelea, Eddie arudishwe kwa nyumba, kwa sababu Eddie hafai kutolewa kwa nyumba kwa sababu ya kutetea hii. Na Bwana Spika, tunasema kabla hii haijaendelea na haijasomwa hapa na majority leader, ni lazima tuite Kamukunji hata kama ni saa hii, tuongelelee wote ndio iweze kuletwa tena kwa order paper. Bila hiyo, Bwana Spika, tutatoka wote nje.
Senator Kavindu, you're totally out of order.